Vipi naye jamani?
Shika sasa na mimi.
Na vizuri. Kuja mtevu jamaa, tutachelewa unajua.
Fanya haraka wewe.
Neli amekuwa mvivu kwa kweli. Hebu bwana, wewe ndo mtaalamu wa mboga ya maji ukichanganya na chumvi. Sisi bwana,
Ah, maji mengi.
Mengi.
Umeona?
Wa moto.
unajua bwana Kipupwe, tujitahidi tununue hata sahani mbili jamani. Hebu tuombe kidogo basi jamani. Tufumbe macho tuombe. Asante Bwana wetu kwa kutupa chakula hiki.
Amen.
Tunakushukuru, kitakase kwa damu yako kwa kweli.
Amen.
Ukibariki na tujalie riziki zetu za kila siku Baba.
Amen.
Tunasema asante kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunashukuru na kuamini. Amen.
Amen. Hivi
Imekoza kwa kweli, imekoza kwa kweli.
imechangamka sana.
Sura, yaani ni tofauti na jinsi ulivyo. Unahitaji kutoka katika maisha magumu na kwenda kwenye maisha mazuri.
Mimi nimeridhika.
Na mimi ndio naweza nikakusaidia kufanya hivyo. Sio unalizika kwa katika hali kama hii. Wewe umetoka kijijini au umesoma kwa sababu ya kuwa na maisha magumu kama ya kula dagaa, kula unaishi na mtu ambaye hataeleweki. Sijui anakusaidia nini.
Shem vipi mbona uli?
Ah, hamna tatizo.
Ila
Nilikuwa naacha kwanza nyie mle mle.
Neli ya kula jamani, kula.
Unajua nyie mmesha naniliu, mmechoka huko sasa nikawa nawaonea huruma.
Kumbe hata kunawa bado. Wewe kula Neli ya jamani.
basi ngara kulisanga ngara kuna ili bakuli.
Ni mboga hiyo.
Sasa jamani. Amesha shemeji.
Ah, acha ah basi.
Ah, kulisha basi nikulishe mimi. Kidogo.
Ah.
Acha utani, mimi na wivu sana.
Bwana! Oya! Lingo! Changamka twende rafiki yangu, biashara zenyewe asubuhi sasa unajua sisi tunauza maji kwenye foleni. Huu ndio muda wa foleni. Tukienda mchana foleni hamna, changamka basi.
Unanipelekesha sana jamani.
Kazi zenyewe za kwenye foleni lazima tuwahi sasa ndio kuna foleni. Kwa hiyo mpaka tukifika pale watu vio vishaanza kwa Lingo nini sasa? Jamani, sufuria sasa hii. Mbona cha unakuwa mzembe mzembe, sufuria hiyo. Wewe kazi itakushinda rafiki yangu. Hapa mjini ndugu yangu, kazi yenyewe pale mchinga wa nini migambo. Tuchangamke tuwahi, biashara inafanyika asubuhi.
Ndio jamani, sasa si ndio nilikuwa na ndio nakula kwenye pochi tena jamani.
Wewe utaweza kazi wewe, utaweza kazi wewe.
Yaani muda wote unapiga hodi mtu ananyamaza. Wewe.
Karibu.
Asante. Ina maana maraba. Ina maana muda wote wakati mimi napiga hodi ina maana wewe kunisikia, si ndio?
Nimesikia baba lakini nilikuwa uani.
Kaa chini hapo.
Nikaa chini?
Kaa chini sasa utanisimamia mimi unanijua wewe?
Ah, sikujui.
Ina maana nyumba nzima uko wewe peke yako, si ndio?
Niko mimi na baba mgonjwa yupo ndani.
Huyo baba anakaa chumba gani?
Kiki hapa.
Hicho unachokaa wewe. Na mume wako?
Hicho hicho.
Na rafiki wa mume wako?
Tunakaa humo humo wote.
Ina maana chumba kimoja mnakaa watu wanne, si ndio?
Ndio baba, na tunatosha tu mbona.
Ah? Kwa hiyo nyumba yangu mnaifanya guest, mnaifanya dangulo, si ndivyo? Hivi naomba nikuulize kitu kimoja. Hivi wewe umefundwa kweli?
Nimefunda na nikafundika.
Umefundwa hasa? Endapo unapopika ugali. Sawa? Umepika ugali, umepakua, umeweka pembeni yake. Kabla hujamtengea mume wako, ule mwiko kwanza utauosha ndo mtengee mume wako au utauacha vile vile na maugali ugali yake?
Nitauosha ndo nimtengee mume wangu.
Kwa hiyo hii nyumba yangu nyewe mmefanya dampo, si ndio?
Hapana.
Hii nini? Hii nini?
Ina maana mnafagia alafu hapo mnafanya jalala, si ndio?
Amna baba, nilitingwa tu na kazi ndo nikafagia nikasema basi ngoja niache haya niendelee na uona.
Kwa hiyo kazi zako umeziona bora sana kuliko usafi wa nyumba, si ndio?
Hapana.
Alafu Kipupwe alikuacha kodi yangu ya nyumba?
Hajaniachia baba.
Hajaacha. Kwa hiyo mnalala tu, mnakula raha, mnalaliana tu. Sasa naomba nikwambie kitu kimoja.
Nakusikia.
Hii nyumba nyinyi hamjui thamani yake. Sawa? Ninachotaka akija Kipupwe mwambie nataka kodi yangu. Wewe mweleze baba Musa alikuja anataka kodi yake ya nyumba. Hamwezi mkafanya mambo mengine holela holela, mnakaa nyumba chafu, mambo mengi mnayafanya. Pumbavu zenu. Haya, toka hapa. Alafu naomba ukachukue koleo uje kufagia. Nikienda nikirudi hapa nisikute hapa.
Aya, usijali.
Pumbavu. Yule ndio huko. So mnakaa kwa lazima mfanye mambo yanavyotakiwa. Nyie mnakaa kufagia mfagiwa.
Karibu.
Mbona umekaa baba kazidia ni mbona umekaa kimajonzi majonzi?
Amna.
Kuna nini?
Hamna tatizo. Ila Baba Musa kaja kuulizia.
Baba Musa kaja. Ah, semaje?
Alikuwa ameniuliza kwamba umemwachia mzigo wake, nikamwambia hujamwachia. Alichoniambia kwamba ukifika nikwambie kwamba umwachie mzigo wake.
Ah, wewe achana naye, achana naye. Kabwata basi hapo.
Amebwata.
Wewe usiogope, yani yule ni sawa sawa na kitanda. Kelele za kitanda zimzui mtu kukosa usingizi, na ndio maana unaambiwa hivi kuwa punda na mistari lakini hawezi kuingia studio. Ushaelewa bwana? Wewe fanya yako, yule mimi mwenyewe najua na naye vipi tunamalizana vipi. Lakini baba ndani yuko vizuri.
Ah, yuko vizuri, anaendelea vizuri kabisa.
Ah, basi katika mizunguko yangu na ndugu yangu bwana hapa tumepata kidogo kitu kaona tukiwaishe nyumbani ili maisha yaendelee. Utafanya mpango buku ili hapo utanunua kama ni unga na vitu vingine vidogo vidogo hapo. Utapika ugali. Hiyo nyingine kama itabaki utatafuta chichabwasi au ukikosa kosa basi mtafuta hata vindimdimu, ila hakikisha katika ule unga wapo toa kidogo, mchotee baba uji, mkorogee uji katika huo unga. Sawa?
Haya.
Sawa shemeji yangu.
Sawa.
Funika na neti, sawa?
Haya, shemeji.
Baadaye wewe usiogope bwana, mimi yule pale swala la deni lake la kodi mimi namlipa kidogo kidogo. Nikikutana naye kwenye kahawa namnunulia kahawa mpaka unashangaa kodi yake yote imeisha 150,000. Sawa?
Haya.
Usiwe na mawazo bwana shemeji bwana. Yule mimi nitamalizana naye yule. Leo mimi namtumia gela kidogo kidogo kwenye kahawa, nikikutana naye namnunulia kahawa mpaka unashangaa kodi yake ya miezi 6 imeisha.
Haya, basi haina shida.
Baba basi utamfulia, kulikuwa na nguo zake hapo za ndani hapo pembeni, utamchukulia, angalia vizuri.